Iringa people! People! Ndugu zangu wa Iringa, tafadhali sana tujiandae kuing'oa CCM kwa sababu CCM ni sikio la kufa ambalo halisikii dawa. CCM ni sikio la kufa ambalo halisikii dawa, ndiyo maana linashindwa kusimamia mambo hata madogo madogo kama sukari. We angalia nchi hii, suala la sukari ni kero Tanzania toka uhuru. Kuna mawili, aidha sukari hakuna au ikiwepo ni bei gharama sana, inageuka kuwa anasa kwa wananchi wa Tanzania. Na ndiyo maana nasema CCM ni sikio la kufa, alisikii dawa, inabidi kuliondoa. Leo niongee na wafanyabiashara kutoka Iringa, wakiwemo wafanyabiashara wa Iringa. Ni muda sasa muafaka wafanyabiashara wa Iringa na taifa zima kuiunga mkono Chadema waziwazi. Na hizi salamu ziwaendee kina Asas, kina Huel, wamekuwa wanasapoti Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu. Kusapoti Chama cha Mapinduzi ni kusapoti mateso kwa wananchi ambao ni wateja wao kwa namna moja au nyingine. Sisi tumefanya kazi ya kuwashauri muda mrefu sana, lakini hawasikii. Tunawashauri serikali ya CCM kwenye masuala ya biashara, sio kwa sababu tunapenda kufanya biashara, lakini kwa sababu biashara ndiyo chanzo cha ajira kwa vijana, kina mama na wananchi wote kwa ujumla. Wafanyabiashara wanapokuwa na ustawi, kipato chao kinaongezeka. Kipato kikiongezeka, biashara zinakuwa. Biashara zikikua, maana yake ni fedha zaidi, uchumi zaidi, nafasi zaidi za wao kuajiri watu wa kuwasaidia kuendesha biashara zao. Hizo ndio zinaitwa ajira, ndugu zangu. Sasa hawa tunawashauri hata kwenye rekebisha mambo madogo madogo tu wanagoma. Angalia swala la kodi nchi. Mimi naendesha hoteli. Kwenye hoteli, biashara ya hoteli kuna kodi zaidi ya 9. Kuna kodi ya VAT, kuna kodi ya SDL, kuna kodi ya PAYE, kuna kodi ya provision, kuna cumulative card, kuna WCF, kuna NEMC, kuna bed levy na kadhalika. Hapo bado hujaenda kwenye kodi mbalimbali za halmashauri, sijui kodi ya taka, sijui kodi ya usafi, hapo bado michango ya mwenge. Wafanyabiashara, tuungeni mkono Chadema, twende tukaweke sawa. Kodi moja inakava kila kitu, kwa sababu mimi nikishatoa kodi ya mapato kwenye biashara yangu, nikishalipa VAT kwenye biashara yangu, hiyo hela ndio inatakiwa ikazoe taka, hiyo hela ndio inatakiwa ikanunue nini na kufanya huduma zote za wafanyabiashara zinazoweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, kwa sababu biashara zikistawi ndio ajira zenyewe, ndugu zangu. Sasa hii serikali ya CCM inakata kodi ya mapato kabla, yani kwenye mauzo, badala ya kukata kodi kwenye faida inakata kodi kwenye mauzo. Sasa hii haiwezi kwenda, biashara haziwezi kuwa, na biashara zisipokuwa uchumi wa nchi hauwezi kukua. Uchumi wa nchi usipokuwa, tutaendelea kulalamika na ajira, tutaendelea kulalamika na maisha magumu. Ndugu zangu, asanteni sana. Hizo ndio salamu zangu kutoka Mbeya. Mungu awabariki sana. Iringa peoples, peoples. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.